Mzee, mechi ya leo umeionaje?
Mechi ya leo ni nzuri, nimeiona ni iko vizuri kabisa. Mpira umechezwa pande zote, Azam imecheza, Yanga imecheza. Bahati nzuri wamepata mpira, wameutumia mpira wa mbali na goli limeingia, lakini mechi zote ziko vizuri kabisa.
Tulijiandaa kwa ajili ya kushinda, imekuwaje leo sasa?
Mpira una matokeo matatu: sare, kufungwa, kadhalika. Kwa hiyo haikuwa bahati yetu, lakini mpira tumecheza mwingi tu.
Ile nia ya kuwania ubingwa,
Bado tunao, sio kwamba tumekata tamaa. Mpira bado kuna mechi nyingi mbele hapo kama 7 hivi. Kwa bado tunahitaji ubingwa uje kwetu.
Huyu kasema atakuongea na wewe, sio neno gani?
Hana shida.
Bwana, mimi neno la kuongea na huyu bwana namwambiaje? Kuanzia hivi sasa ni sawa sana mgonjwa yule aliye daktari amekata matumaini ya kupona, anamwambia arudishwe nyumbani, ila anasema mimi napona. Ndio huyu hapa. Kwa maana maendeleo ya kusema kwamba atapata ubingwa hawana. Hakuna kabisa. Jiulize leo mechi ya leo, kwa maana Yanga wamecheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tuseme uongo. Mchezaji mmoja mmoja ndo kaonyesha uwezo wake na ndio mpaka pale walikofikia. Ila Azam wamecheza kama kitimu na ndio mpira umeuona, umefanya Yanga mistake, Azam ameitumia goli moja matata kabisa na ni bora zaidi. Hakuna goli kama lile. Ile ndo goli. Hakuna tena. Yanga wakae wajipange msimu ujao, sio mwakao kutetea ubingwa. Hiyo wakatae. Hiyo wasahau. Yaani hiyo wasahau kabisa. Hii wiki hii kwao, wiki hii kwao ni wiki ya mateso, ya maumivu, ya manyanyaso na magonjwa juu. Mimi nawaambia ukweli. Kwa maana langu ni hilo tu. Tuwape salamu.
Unakubaliana na hilo?
Huyu ni mtani wangu, ni mshabiki wa Simba na siwezi nikamkatalia kwa sababu ni mpinzani wangu. Kwa hiyo lazima nimkubali. Anazungumza ni maneno yake ya mdomoni, siwezi yakataa. Mpira uko hivi, lazima uweke ushabiki ili uendelee kunoga. Ndio maana washabiki wanafurahi kwa hilo. Siwezi kushangilia Simba.
Mimi nataka nimuulize swali moja. Yeye kama kweli mpenzi wa timu, mpenzi wa mpira na shabiki au tuseme si shabiki, mwanachama, anipe uhalisia ule kusema kwamba kweli wanauelekea kwenda kuchukua ubingwa? Anipe jibu hilo.
Nilivyozungumza kwamba mechi bado zaidi ya 7, kwa hiyo uhakika upo. Hata Simba wanaweza wakapoteza mechi 2 3, wao sio kwamba wanashinda mechi zote. Kwa hiyo uhakika upo, bado mechi ni ngumu sana. Kila dakika za mwisho kila timu inang'ang'ana ili iweze kuingia katika ligi mwaka kesho. Kwa hiyo siwezi nikasema Simba anachukua zote. Kwa hiyo bado niko katika idadi ya kupata.
Mechi umeionaje?
Bana, mechi ilikuwa nzuri. Tumejitahidi, tumecheza vizuri. Kosa moja limetugharimu. Tumeona jinsi gani Yanga walikuwa wamejipanga kuweza kupata pointi 3, lakini kwa bahati mbaya goli moja limetugharimu, makosa yamefanyika na tumeweza kufungwa goli moja. Kwa hiyo ndio mpira una matokeo matatu, unafungwa, unatoa draw, afu mwisho wa siku unaweza ukashinda. Kwa hiyo leo tumefungwa, jamaa wamecheza vizuri, goli zuri, tumefungwa.
Umetizama mechi vizuri sana. Yeah. Shida ilikuwa ni nini mpaka tukashindwa kushinda?
Shida ni sehemu ya ushambuliaji ya mwisho. Tumepata nafasi nyingi sana lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo kama washambuliaji wangekuwa makini, wangekuwa na uwezo wa kumaliza vizuri, ungeweza kuta sisi tunaweza kupata goli kabla hata ya Azam. Lakini mwisho wa siku tumepoteza nafasi, wenzetu wamepata nafasi moja ama mbili, ukiacha ile nafasi ambayo iligonga mwamba, nafasi ya pili iliyopata Prince Dube ambayo naweza kusema alikuwa very creative, amepiga mwenyewe goli moja refu, ametufunga. Kipa hakuwa makini kwa sababu alikuwa mbele kama hatua 2-3 hivi. Kwa hiyo ikasababisha tukapoteza mchezo kwa goli moja.
Ushauri kwa kocha,
Kocha bado ni mpya, game ya kwanza. Kocha bado anajifunza, anajifunza kuisoma timu, anajifunza kuwajua wachezaji, kwa sababu unajua ukija kwenye timu mpya unaanza kujifunza kuanzia timu inachezaje, ina wachezaji wa aina gani, na ukumbuke ni kwamba ana game ya kwanza alafu hajawahi hata kukutana na wachezaji hata kabla. Kwa hiyo kwa kocha sina shida naye, game ilikuwa tight na game yake ya kwanza, afu game yenyewe unacheza na Azam. Kwa hiyo unaweza kaona ugumu wa game ilivyokuwa kwa kocha. Kwa hiyo kwangu mimi kocha kiukweli siwezi kumjaji kwa game hii, nitakuwa nafanya makosa sana kumjaji kocha.
kwa nafasi ambayo mlipo sasa hivi, kupata ushindi kuwa kileleni inawezekana tena?
Kwa ubingwa kiukweli ukisema sasa hivi tunategemea ubingwa itabidi uwe na roho ngumu sana. Kwa sababu ubingwa huu manake unategemea Simba ameshatuzidi mechi karibia, ana mechi kama 3 mkononi, alafu tayari anaongoza ligi kwa zaidi ya pointi 1. Kwa hiyo unaweza kwa imagine game 3 ni pointi 9. Pointi 9 akifunga na ile moja anayotuzidi na kwa pointi 10. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile kumfikia Simba kwa ile timu alionayo kiukweli kwa nafasi ya ubingwa kiukweli najitoa, labda angalau nafasi ya pili.
Tupigane na Azam. Lakini kwa nafasi ya ubingwa kiukweli itahitaji miujiza fulani, Simba apoteze game tatu mfululizo au game nne. Wakati huo huo Yanga yetu ndo kama hivyo unavyoona leo, angalau tungepata ubingwa, tungepata ushindi, tungekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi.